Your Excellency, with your permission, dada yetu host wakili ambaye ni women rep wa hapa Njeri, ndugu yangu ambaye ni chairman wa mambo ya agriculture, ndugu yangu Murango na viongozi ambao tumeandamana. Yangu yatakuwa machache. Nimefurahi kufika Kirinyaga na nimepata watu wako na furaha kukuona naibu wa rais wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka nimshukuru wakili kwa kutualika. Naibu wa rais, jana tukiwa pale Kasarani, huyu Gacheri aliinsist lazima nikuje kwa sababu mara kwa mara, na nimekuja na timu kubwa ya kaunti ya Nandi, nimekuja na mama wa kaunti wangu Mheshimiwa Cynthia Muge, nimekuja na mbunge wa Emgwen Mheshimiwa Joseph Lelmengit kutoka Nandi, kwa sababu kila wakati Your Excellency tunakuanga na Gacheri na amekuwa mtu wa karibu, na nikasema lazima tukuje tulipe deni letu hapa. Na mimi Gacheri, next ukikuja usitembelee Cynthia peke yake, tembea na mimi, niko na vijana wako na nguvu, wamekunywa mursik, wakuchukue alafu kujange Kirinyaga kazi tu, alafu tuende mbele. Na unajua huko kwangu vijana ya huko ni watu wanashinda gold, ni wakimbiaji hodari katika taifa letu la Kenya. So akiongeza hii akili ya biashara alafu tuongeze ile akili ya kukimbia, basi Kirinyaga na Kenya yote itaenda mbele. Na nataka niwaulize wana Kirinyaga wote, tusimame tumsaidie. Na vile mimi hata kule Nandi, kama singepewa tamu yangu ya pili na kupatiwa nafasi nikomaa kisiasa, labda hata mungenijua katika Kirinyaga hii na Kenya mzima. So mshikilie, ni kiongozi mdogo, tunamsaidia. I'm very impressed, Your Excellency, akiongea pale bunge na kila wakati National Assembly akisimama anaongea mambo ya Kirinyaga. Akisimama anasema Kirinyaga inataka hii, inataka kule. Hata wakati ya budget niliona akicontribute akataka kutoroka na budget yote ya Kenya, kwa sababu alikuwa anasema Kirinyaga inataka ya maziwa, inataka ya makademia, inataka ya kahawa, inataka barabara, inataka basari. And we are proud of what you are doing today. Tumekuja kukusaidia tukiongozwa na naibu wa rais. Na mimi nataka nishukuru pia kwa sababu Your Excellency, ule Nelson Mandela alisema the greatest equalization ni education. Asante sana, lakini Your Excellency, kidogo nataka niulize wabunge wenzangu na pia your guidance. Mimi nataka niseme tu hii mambo ya basari ikiwezekana hapo mbele, kwa sababu hawa watoto ni wetu wote, tuwapee hawa watoto basari direct kwa mashule zetu, ndio tikue rahisi, so that we consolidate and move forward. I know National Assembly, you need to think along that line. Tusikuwe na basari ya county, basari ya mama county, basari ya CDF. Let us see a way of consolidating into going in the future. Your Excellency, kwa sababu niko na mambo matatu ni kuhusu hii budget. Nimefurahi ndugu Bazu amekusia sisi wakulima, na mimi nataka nishukuru kwa sababu niko na mwenyekiti wangu wa kilimo Mheshimiwa Senator Murango, na anafanya kazi mzuri. Nakumbuka Your Excellency ulituketisha pale Kericho, tukaongea mambo ya chai na naona inaendelea kuimprove. Huyu akiwa mwenyekiti katika Senate hapa, ukatuita hapa mambo ya kahawa tumeketi na we can see significant improvement. Your Excellency, mambo ya maziwa naona mmeweka budget more than 1 billion. Sisi kama wakulima wa maziwa pile kule Nandi tunatarajia hizo reforms zikuje ndio wakulima wapate nafasi bora, Your Excellency, and we support you. Hata viongozi wengine wamesema ya kwamba kuhusiana na masuala ya kupambana na pombe na madawa ya kulevya, mimi kama kijana kiongozi, wewe ni kielelezo mzuri, na nilishtuka na nikakuhurumia wakati machozi yako ilitoka, kwa sababu unahurumia vijana wanaangamia kwa sababu ya lindi ya pombe haramu, pombe chafu na madawa ya kulevya. Your Excellency, we support you. Na mimi nataka niambie watu wa Kirinyaga na Mount Kenya, hii kazi Riggy G anafanya si hapa Mount Kenya peke yake, amefanya kule Rift Valley na amefanya Kenya mzima mpaka pale Mombasa, kurudisha vijana yetu waingie laini na waweze kuwa watu wa kutegemea tunapoenda hapo mbele, Your Excellency. Ya tatu, Your Excellency, ni kuhusiana na budget. Nataka nishukuru, naona kwa sababu tuko mambo ya elimu hapa, naona budget ilipata more than 656 billion.
Your Excellency, nikikuja hapa na nilikuambia jana tukiwa Kasarani, kuna hawa watu wa JSS wanaitwa Mughals kule social media, wamesema tukutume kwa Riggy G zaidi ya 800. TSC wameterminate their contract, na wewe na rais ulituambia tuweke pesa ya karibu 17 billion kwa budget ya kuweka permanent and pensionable more than 46,000 ambao wako interns under JSS, Your Excellency. Mimi nataka niulize kwa heshima, uongee na TSC wa recall hizo mabarua 800 ambao wamefuta vijana ambao wanataka kujitafutia katika taifa letu la Kenya, Your Excellency. So Your Excellency, nimesikia watu wengi wakiongea hapa kuhusu mbolea, na mimi nataka nishukuru tumeweka more than 10 billion katika subsidized fertilizer. Hiyo ndio njia ya kuleta gharama ya maisha katika taifa letu ikuje chini. Your Excellency, nikimalizia kwa sababu ndugu yangu amenikaribia hapa sana, ni mimi niulize watu ya Kirinyaga wakuombee wewe na rais. Lakini mimi nataka niulize watu ya Kirinyaga, kuna viongozi wachache katika mkoa huu wa Mount Kenya wanamdadilisha, wanamkosea heshima naibu wa rais. Nyinyi mlituma hawa? Mumetuma hawa? Hawa wanadhalilisha naibu wa rais na kumtusi na kumkosea heshima kuanzia bunge mpaka kule kila mahali. Mumetuma hiyo watu? Tunasema shetani ya Your Excellency, hatutakubali mtu yeyote kutoka pale Rift Valley mpaka Kenya mzima aingilie katikati yako na rais. Nyinyi ni Siamese twins, nyinyi ni mapacha, na wale wanajaribu kukutenganisha na rais ni mabroka wa kisiasa. Jana nilishtuka wanajaribu kukuweka fitina. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Kirinyaga, wewe utaendelea kuwa deputy president for the next 10 years chini ya William Ruto, na hapo mbele tutapangana na tunajua penye tunaelekea, si ni namna hiyo? Na wale viongozi muwaambie akina Kimani Ichung'wa chuma chao kimotoni, waambie chuma chao ki wapi? Na hii parliamentary group meeting tunaenda Tuesday, agenda ya kwanza ni kumng'oa Kimani Ichung'wa atoke kwa kiti ya majority kwa sababu amekosea heshima naibu wa rais. Hatutakubali. Your Excellency, Your Excellency, wewe na rais mlimpea kiti ya majority leader. Sasa ameshiba, anaanza kututapikia, anaanza kukosea heshima. Kwani huyu mtu anatakaje? Agenda ya pili kwa hiyo PG, hawa mawaziri wanakutukana na kukudalilisha, lazima pia wakome. Ama namna gani? How do you demean your boss? Na mimi naona una chair cabinet meetings. We shall not allow in this republic. Ama ni aje watu wa Kirinyaga? Si wakome kabisa. Na mimi nataka niwaambie kwa sababu mimi ni senator ya rais. Shamba yake inafika kaunti ya Nandi. Hiyo mambo yote wanasema na pesa wanapeana haitoki kwa rais, ni yao ya ubroka wa kisiasa, na siku zao zimefika, si ni namna hiyo? Na haturudi nyuma, tuko nyuma ya rais na naibu wake, si ni namna hiyo? Tuko nyuma ya rais na naibu wake 101%, si ni namna hiyo? Na rais usijali na hawa. Unajua nilikuambia juzi, unajua nimetoka Nandi, ipatia mimi 30 seconds tu. Unajua Nandi ni mbali. Nilikuambia juzi ya kwamba hata kama wewe ni mzazi, na wewe ni mzazi kama ingawa sisi ni watoto wadogo, mimi niko na watoto wadogo. Nikifika leo jioni wanavaa viatu yangu na kusema baba, baba. Hao watakuwa baba ya hiyo nyumba. Watoto wakivaa viatu na kutembea jioni kama mzazi ukitoa, watakuwa baba ya nyumba. So Your Excellency, wachana na hiyo watu, tutadeal nao, iko jeshi yako ya kutosha. Wewe concentrate kusaidia rais, mulenge sawa sawa, ndio tuende mbele. Na ya mwisho kuhusiana hii masuala ya mambo ya shareable revenue. Na nakumbuka tukiwa Senate tulikuwa na wewe bunge na ulitusaidia wakati huo.
Wewe unajua watu hawakuelewi. Unajua wewe unaongea sauti ya ground. Wale wamekaa kwa wamepigwa na maji moto, maji baridi ya dasani, ile baridi baridi kwa ofisi, hawaelewi lugha ya ground. Chenye unasema ule mtu wa Kirinyaga apewe haki yake, ule mtu wa Northern Kenya apewe haki yake. That is what you are just saying. Si ni namna hiyo? Kila mtu apewe haki yake katika taifa letu la Kenya. Si ni namna hiyo? Na mimi nataka mshikie huyu Murango, hakukuwa anajua kufinya pale Senate, nikamsaidia pale, sasa ni expert, hata amenishinda. Lakini nataka nimwambie hakuna siku shingo inashinda kichwa. Lakini anaongea akisimama tu Kirinyaga. Mpaka nilikuwa namuuliza juzi, wewe tulikupea ukuwe chairman ya agriculture, umeanza kuwa chairman ya agriculture ya Kirinyaga County tena unatusahau. He is doing a good job, mumshikilie na Kasheri na ule mama wa hapa, ule governor wenu akuwe na discipline kidogo, asikuwe na tabia, asikuwe na tabia, asikuwe na tabia ya kama ya fisi ya kufuata binadamu akifikiri mkono itaanguka ndio afaidike. Mwambie Riggy G amekalia kiti sawa sawa, afanye kazi ya kaunti, awache kuingilia naibu wa rais. Na mimi nitatafuta siku nikuje nimwambie hapa Kirinyaga sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Andu a Kirinyaga, andu a Kirinyaga, na munapendanga fitina.